Wewe unastahili. Tunakushukuru Mungu wa neema unayetulinda usiku na mchana. Uko mwema Bwana mwenye nguvu, Baba wa milele. Wewe unastahili. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki waka milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki waka milele. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki waka milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki waka milele.
Yeye katika mkono wa kushoto mwambie Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki nyote kwa ujio wenu wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale ambao Kiswahili hawakisikii, naamini ya kwamba pole pole tu wakija tena ibada ya pili, ibada ya tatu wataanza kusikia Kiswahili. Sema amen. Haleluya. Tunafika muda mzuri ambao ni wa kwenda kulisikia neno la siku ya leo. Na tulikuwa na somo tuliolianza mwezi wa pili mwaka jana, tukawa tunaendelea na lile somo. Ilipofika mwezi wa 12 tukawa tumesimamisha kwa ajili ya kusema tuendelee na mafundisho mengine. Bwana Yesu asifiwe. Na mwezi wa kwanza mwanzoni tulikuwa tumesimamisha, kwa hiyo imefika tena muda mzuri wa kusema tuendelee na lile somo letu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wangapi wanaokumbuka somo tulilokuwa tunajifunza ilikuwa na kichwa gani? Maana hatukumalizia. Anayekumbuka? Anayekumbuka? Yes, tukumbushe.
Somo.
Tukumbushe.
Nilizani tulijifunzaka kuhusu minyama iko na akili sana.
Eti kuhusu wanyama wenye akili nyingi sana duniani. Haleluya. Kuhusu Esther. Wengine? Wengine? Bwana Yesu asifiwe. Wengine hamkumbuki?
Nakumbuka mwaka jana tulikuwa tunajifundisha kuanzia kuma alphabet wanawake waliosemekana ndani ya Biblia.
Wanawake waliotajwa ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Acha tumpigie makofi kwa kutupa jibu sahihi. Haleluya. Tulikuwa tunatazama wanawake waliotajwa ndani ya Biblia. Na tukasema ya kwamba ni kwa sababu gani hawa wanawake walitajwa ndani ya Biblia. Haleluya. Kwa sababu gani hawa wanawake watajwa ndani ya Biblia? Na tuliuliza swali ya kwa sababu gani hawa wanawake watajwa ndani ya Biblia? Kwa maana wanawake hawa walizaliwa katika utawala au katika generation ambayo ilikuwa haimhesabu mtoto mwanamke. Haleluya. Maana ukisoma Mwanzo unasikia Mungu akambariki Hawa akazaa Kaini na Abeli. Lakini Kaini na Abeli walikuwa na dada zao, unakuja kuta huku mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Eti Kaini na Abeli walikuwa na wadada zao. Lakini wadada zao na Abeli walivyozaliwa, Biblia haikufanya nini? Haikuwataja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtoto wa kike alikuwa hahesabiki kwa wakati ule. Sasa wakati ambapo mtoto wa kike alikuwa hahesabiki, ndani ya Biblia tunakuta watoto wa kike ambao wanahesabika. Na ndio maana tukasema lazima tujifunze ni kwa nini hawa walitajwa ndani ya Biblia. Alafu pakiwa swali ya kwamba je, wewe ungelikuwa kwa wakati ule ungelitajwa katika Biblia? Na kama ungelitajwa katika Biblia, ungelitajwa kama nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama ungelikuwa kwa wakati ule ungelitajwa kama nani? Matendo yako wewe unapoyaona unaona anafanana na nani? Ungelitajwa kama Tabita? Ungelitajwa kama Mariamu? Ungelitajwa kama Esteri? Ungelitajwa kama Hawa? Ama wewe ungelitajwa kama Yezebeli? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tumekwisha kutizama baadhi, acha nikukumbushe baadhi ya wamama ambao tumeshatizama. Tulishamtizama, tulianza kabisa somo hili kwa kumtazama huyu mwanamama wa kwanza tuliyomtazama alikuwa anaitwa kwa jina la Abigaili. Haleluya. Aliitwa kwa jina la Abigaili. Tulimtizama Abigaili, tukamtizama tukasema huyu Abigaili alikuwa mke wa mwanaume mkatili ambaye aliitwa kwa jina la Nabali. Ya kwamba Nabali alikuwa mkatili, mkatili sana. Alikuwa mkatili sana. Na tukamtizama Debora, Debora ambaye alikuwa nabii wa kike aliyetumiwa na Mungu kwa wakati ule. Na tukamtizama Delila, ambaye Delila alikuwa mwanamke aliyependwa na Samsoni. Bwana Yesu asifiwe.
Madelila mpo? Hakuna eh? Haleluya. Delila, tukamuona Delila ambaye alikuwa ni mwanamke aliyependwa sana na Samson. Samson yule aliyeua simba. Bwana Yesu asifiwe. Kimbia Delila. Wewe fikiria mtu aliyeua simba akaenda fia mikononi mwa Delila. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Unajua kusema kweli kila mmoja anajijua. Si ndio hivyo eh? Na watu wengine huwa unasikia mtu anasema hata kama naweza kuwa mbaya lakini siwezi kuwa kama fulani. Yaani unaona fulani ndio yuko mbaya. Kila mtu anajijua. Na hapa tunaposema wengine wanajijua ya kwamba mimi hata kama pastor alisema lakini na mie nina nusu ya udelila ndani yangu. Delila tu, pesa tu. Yaani zilipokusanyiwa tu poof, za mingi zinapatikana, wanamupa. Wanasema kila raia wa nchi atatoa shilingi 200 200 kumchangia Delila kwa ajili ya kusema amuue Samsoni. Inakuwa saa hizi masiku ukikuwa kwa social media unasikia watu wako wanauliza maswali. Unasikia mwanamke anakuja kwa mume wake anamwambia, mume wangu, hivi wakikupa milioni 2 ya kwamba wakupatie milioni 2 kwa sababu ya kusema unikatale, utanikatala? Bwana anajibia tu wapatie namba ya simu. Maana pengine Bwana anajua kwamba hapa niko na Delila, Bwana wamtoe tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wengine ni madelila. Pesa zikipatikana hapa wanapotea. Kwanza kwa kanisa wanapotea. Bunyumba bunaisha. Haleluya. Tukamtizama Delila. Tukatizama mwingine ambaye tuliyemtizama alikuwa dada Esther. Bwana Yesu asifiwe. Katuko na Esther mwa kanisa, mtu tu mwenye jina yake Esther. Ba Esther mupepe kwanza, mupepe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wa Esther wenyewe tuko nao eh? Majina mzuri. Acha hii jina ya Esther ifanane kwanza hata Esther huyo Esther mwenyewe. Haleluya. Amen. Ba mateso tuko nao humo. Mateso, mateso pandisha kidole. Masumbuko. Machozi. Macho haiko humo, taabu haiko humo. Haleluya. Wengine majina yenu ikikuwa machozi tutawabadilishana siku ya ubatizo. Siku ya kutia maji tunakubatiza. Tunakutoa kwanza hiyo jina ya machozi. Maana ukiwa machozi hata na ndoa yako utakuwa ni machozi tu. Tunapenda wakina furaha, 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 furaha iko huko. Haleluya. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tukamtizama Hawa. Kila siku huwa ninasema jambo ambalo liko tofauti na wahubiri wengine. Wahubiri wengine huwa wanafundisha, wanasema kwamba Adamu na Hawa wataingia katika jehanamu kwa sababu walimkosea Mungu. Lakini mimi acha nikwambia kwamba Mungu hawezi itika kiumbe chake cha kwanza kiingie katika moto. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu Adamu na Hawa baada ya kutenda dhambi waliotenda wakafukuziwa, wakaja nje, walianza kuifanya tena kazi ya Mungu. Haleluya. Walijitambua kwamba tumekosa, wakaanza kufanya kazi ya Mungu, wakaanza kumfundisha Seti mwanao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kufundisha Seti mpaka ikafika wakati ambapo Mungu akampenda Seti. Na sio tu Seti. Sikiliza, fuata Adamu ya Kaini, hadithi ya Kaini na Abeli. Walikuwa wamefunzwa. Si ndio hivyo? Abeli alikuwa amefunzwa na baba yake. Alifunzwa na mama yake. Waliwafundisha. Wakawambia mpaka wakafika wakafundisha na ya Mungu mwe mnampatia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waliendelea na huduma na mpaka leo kama sisi tuko tunajua neno la Mungu ni kwa ajili ya kusema walipofukuziwa hawakuendelea. Unajua mtu mwingine akitoweka mapenzi ya Mungu anapotea, anaanguka na lote. Hata neno la Mungu na vya Mungu hapendaki kuvisikia. Lakini wao waliendelea kuifanya kazi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na kujibu baadhi ya maswali, na ndio maana nina imani ya kwamba Hawa pamoja na mmeo Adamu katika paradiso tutaenda kuwakuta kule. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Hawa ndio mwenye Mungu mwenye Adamu alimpatia masikio sana Hawa, akamletea ile tunda ililokatazwa ambayo Biblia huwa inasema tunda, akaileta na kaila. Haleluya. Kisha tukamuona Hana, tukamuona Yaheli, tukamuona Yezebeli, tukamuona Lea, tukamuona Marta na tukaona na wengine ambao natafuta kukumbusha. Tuliona katika Biblia tukawaona wakina Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Au hapo ndipo tulipomalizia na ndipo tutakapoanzia. Tulimalizia kwa kuwaona wa Mariamu. Tukasema ndani ya Biblia mna wa Mariamu wengi. Haleluya. Muna Mariamu Marta, muna Marta ambaye ni dada yake ya Lazaro, alafu kuna Mariamu wa kwabo Marta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Marta dada yake ya Lazaro, alafu kuna Mariamu mdogo yake na Marta. Haleluya. Hawa wote wawili walikuwa ni dada zake na Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wawili walikuwa wabesti wa Yesu, walikuwa warafiki wazuri wa Yesu. Marta alihusika na mafiga. Kila wakati ambapo Yesu alipoenda kwa nduguye Lazaro, kwa rafiki yake Lazaro, Marta alijishughulika na nini? Na tumbo ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu alipata nguvu za kimwili za kuzunguruka huku na huku, ilikuwa kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Marta. Msosi alikuwa anajua kutengeneza. Haleluya. Kitu kingine ambacho kinanifurahisha ni kwamba Marta wetu wa mwai kanisa yetu anafanana na Marta wa zamani za kale. Haleluya. Maana Marta alikuwa anashughulikia tumbo la Yesu na Marta wetu anashughulikia kanisa. Sema amen. Alizunguruka zunguruka huko, Marta wetu akazunguruka huko, akaona mkanisa mnakosa pendo, akatuletea nini? Piga makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yuko nalisha nini? Mungu akubariki sana Marta. Uendelee na hiyo moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Marta akaleta. Alafu kuna Mariamu Magdalena. Mariamu Magdalena yumo ndani ya Biblia, naye alitajwa. Mariamu Magdalena alitajwa wakati wa Yesu. Acha nikwambie alichokifanya. Huyu ndio alikuwa kontabe. Huyu ndio alikuwa nini? Ndio ilikuwa chemchemi ya kila kitu ambacho Yesu alichokuwa nacho. Wakihitaji kununua samaki, alikuwa anatoa ni Marta Magdalena ndio alikuwa ana mwenye uwezo, na ndio alikuwa na utajiri, na ndio alikuwa na pesa, na ndio alikuwa anawagharamia. Sema amen. Haleluya. Unajua ministry, kazi ya Mungu, hakuna kwenye inaweza enda bila pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pesa zako kama uwekezi kwenye kazi ya Mungu, manake uko mmojawapo wa wale wanaoua injili. Sema amen. Kama pesa zako wewe ni ukizipata, unachokumbuka kwanza, unakumbuka disco, unakumbuka restaurant, unakumbuka bar, unakumbuka nini? Bet, unakumbuka, haukumbuki hata kuwekeza katika kazi ya Bwana. Maanake huko mmojawapo wanaoua kazi ya Mungu. Maana kazi ya Mungu haiwezi katembea bila nini? Bila pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapoingia tunalipia. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Bila pesa hatutaingia wapi? Hatutaingia hapa. Fulani akipatwa na msiba, mwakati msipokuwa pesa, tutashindwa hata kufika kumsiba wako.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda mikono wazi? Tutaenda mikono wazi? Hapana. Ndio kazi aliyokuwa nayo Magdalena. Magdalena alikuwa anauzisha mali yake, kwa maana alikuwa tajiri. Alikuwa anauzisha mali yake, analeta. Kama mitume walikuwa wanakula, ilikuwa ni kwa ajili ya kazi ya Magdalena. Pesa zikiisha, anawaambia muuzishe shamba huko, wanauzisha shamba, pesa zinakuya, wa mitume wanaendelea. Twende wapi? Twende sehemu fulani, mlishachoka, tuazime ngamia zitubebe. Ilikuwa ni kazi. Yaani alimtumikia Mungu kwa pesa zake zote. Cha ajabu sasa Wakristo wa siku ya leo au Wakristo wa neema, anapokea shugi tuse 20,000 mwisho wa mwezi. Umuulize huyo anatoa ngapi? Alishagapanga dimashi zinakuaga ine, kila dimashi ni shugi kroner, shugi kroner, shugi kroner, shugi kroner. Mushugi tusen yenye anaweza kumpatia Mungu ni hundra kroner. Haifiki hata musani moya ya nini? Ya chakula ku restaurant. Haleluya. Haiko eti pastor iko nahitaji mulete za mingi, hapana. Inaweza kuwa hata ile eti hundra kroner, lakini kama imetoka kama jinsi ule mwanamama alivyotoa. Yaani unakuta 20,000 ndio mshahara, unakula yote. Hata 500 huku unashindwa kumwachia Mungu. Hivi kama wangelisema ya kwamba ile sadaka yenyewe tuko tunatoa ndio mabriki ya kujenga nyumba zetu kule mbinguni, hivi wewe unafikiria nyumba yako ingelikuwa iko mnivo gani? Haleluya. Ungelikuwa usheneza hata ya parcel au ya msingi ya majiwe. Sasa na hivi kisi unatoaka kama ndio kabisa inajenga kule mbinguni, utafika hata kwa kupiga mabati. Hiyo sasa vile Mungu atakuita mbinguni, unaenda kuta ya kwamba haijamalizika, upumzike kwanza kwa nyumba ya Janvier. Bwana Yesu asifiwe. Magdalena alimtumikia Mungu. Na kitu kingine cha ajabu, huyu mama alikuwa na Yesu tangu mwanzo wa huduma ya Yesu mpaka mwisho wa huduma ya Yesu. Haleluya. Na Yesu alipofufuka, yeye ni wa kwanza wale waliojua habari, waliokwenda makaburini kwenda, kulikuwa Mariamu Magdalena, Mariamu mama yake ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa kule ndio walioleta habari ya kwamba amefufuka, hayumo tena kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya kupaa kwa Yesu alikuwa katika lile nyumba. Mariamu Magdalena alimtumikia Mungu na pesa zake. Bwana Yesu asifiwe. Vijana tu huko kwa vijana, je, Melissa anapiga fimbo mpaka anachoka, anasema vijana tuwe tunachanga, tuwe tunachanga. Bafie tuwe tunachanga. Haleluya. Mwe mnafanya nini? Mwe mnachanga. Kuwa mama huko mpaka wengine wako na madeni ya miezi 4. Miezi 4 iko na deni ya 100 kroner. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kuwa kama Maria Magdalena. Kisha Biblia pia mna Mariamu ambaye tulimgusa naye, aliyeitwa Mariamu dada yake ya Yesu. Nikasema ya kwamba huyu Mariamu dada yake na Yesu ni mojawapo ambaye analeta dugudugu au tatizo ya watu kutokuelewa Injili kwa hii dunia tulio ndani. Maana kuna watu wengine, kuna dini moja ambayo inasema ukimuuliza mnamjua Yesu, wanakuambia kwamba ndio tunamjua Yesu. Mnamjua Yesu kivipi? Eti tunamjua Yesu ni Yesu bin Mariam. Bwana Yesu asifiwe. Wana wanamuita Yesu bin Mariam, manake Yesu mwana wa Mariamu. Yule Yesu mwana wa Mariamu ambao huwa wanamsema haiko Yesu Mwana wa Mariamu ambao sisi tunasemaga au Yesu mwana wa Maria. Hapana, wao wanamaanisha Yesu mwana wa Mariamu ambao ni Mariamu dada yake na nani? Na Musa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu dada yake na Musa huyu alichofanya, alichokuwa nacho, alikuwa ni nabii. Alikuwa na huduma ya Mungu. Kama jinsi na wewe una huduma ya Mungu. Kuna wale ambao wana huduma ya uimbaji hapa, wamebarikiwa huduma ya uimbaji. Na akiimba mpaka mbingu inafanya nini? Inasema, inafunguka. Haleluya. Kuna wale ambao wana huduma ya uombaji hapa, akipiga sala hapa mpaka watu wote machozi inaanza kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao wana huduma ya kuhubiri, wakihubiri, yani Mariamu alikuwa na huduma ya unabii. Lakini ipo siku ambao walimkalia Musa kukiti, wakaanza kumsema Musa. Mazungumzo ya wao wakimsema Musa, Mungu alisikia. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya Mungu kusikia, Mungu akampiga Mariamu na ukoma. Mariamu akapigwa na nini? Na ukoma. Ninachotafuta kusema ni nini? Watoto wa kanisa la Neema, mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu. Kwenye Mungu alimchagua, wewe haukukuaga huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuwatoe watumishi wa Mungu mubinwa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu tuwatoe mubinwa vyetu. Maana unakuwa asubuhi na usiku, Gilbert hiki, Gilbert hiki, Gilbert hiki, Gilbert hiki, vya Mungu hiki, vya Mungu hiki, Janvier hiki, jamani. Huko najitafutia malaana zingine na magonjwa zingine zenye mtajikuta mnaanza umwa zenye muyu zilitoka wapi? Haleluya. Kama jinsi Mariamu alivyomteta tu Musa pa. Na walichofia kilikuwa nini? Huyu Musa haiko natusikia tena. Huyu Musa kwa nini alienda oa mke wa kabila ingine? Mwenyewe anataka kuolewa na mzungu mwa. Aolewe tu na mzungu, hatuna tatizo. Na mzungu akija kulogota huko, sina problem. Sitasema jua nini mzungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye atalogota mzungu anaenda na mzungu wake tu. Mwenye ataleta mweusi huko, mwenye ataleta, hakuna shida. Ndio shida iliyokuwa ya Mariamu dada yake ya Musa. Wakamsema mtumishi wa Mungu. Baada ya kumsema mtumishi wa Mungu, Mungu akasikia mbinguni akawapiga ukoma. Haleluya. Unajua hii ule ukoma ile utoke ilikuwaje? Ilikuwa tena Mungu ndo alifunua kwa Musa, akamwambia Musa ya kwamba alikusema hivi, muombee. Musa akamwombea. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi ya kwamba vya Mungu asiki yake vyenye mnamsemaka, ama haimaanishi ya kwamba sisiki yake vyenye mnanisemaka. Bwana Yesu asifiwe. Na waombeleaga msamaha. Lakini pengine ipo siku na mie moyo utachoka, nitasema Mungu mupige. Haleluya. Ipo siku na mie nitasema nachoka, Mungu wapige. Maana wakati mwingine naumiza. Tulipashwaga, tulipewaga, mimi nilitokaga mwa ile kanisa kwa sababu tulipewaga pesa ya kwamba Gilbert aende Gabula, kila mtu bya Mungu zake, Janvier zake, kila mtu zake. Mie nikaamua nitoke, akakamata zile pesa zote akaenda kufungua duka yake. Ndio nikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi hatusikiaki wewe wanasema. Lakini tunawaombea rehema. Maana hawajui walisema. Brenda ndo acha niwaambie siri ya hii pesa ya duka yangu. Unaweza kama mnaweza sikia, mwenyewe anaweza yua siri ya hii duka yangu. Mwenyewe nilitoa pesa. Mwenyewe anajua kisi tulikuwa tunakufa ni ule fie mwenye yuko pale, ule Brenda. Ulikuwa unafika kunyumba unashindwa kisi ya kuvula viatu. Nilipiga kazi kukupu miezi mitatu. Nilikuwa nafanya na ma extra na yeye alikuwa yuko busy, yuko na kazi yake. Tunajiuliza tutaweza hapa? Nikapataga yangu 50,000 ndio nilianzaga nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio niliua Kubanki sitapata mkopo kama sina hata krone hii moja. Na mwisho wa siku nikaenda kuchukua 200,000 kubanki. Baada ya nilishakuwa. Alafu nasikia wengine wanasikwambia kwamba ile ilikuwa pesa yenye alipewa kwa kugaula. Pesa zenye nimehangaika. Wewe unajua huko kukupe, ulikuwa ukienda kukupe ukitumika mwezi mmoja. Maana huko mwanaume au huko mwanamke. Haleluya. Si ndio hivyo Brenda? Ulikuwa unalamuka asubuhi, ukilamuka ile asubuhi, ifo unyoroshe kwanza mikono, uipatie dakika 10 damu ianze kutembea. Wa mwisho ambaye alikuwa ni Maria mama ya Yesu. Huyu tulimsoma mwezi wa 12 humo. Tukasema ya kwamba huyu alikuwa ni mwanamke aliyependwa sana, aliyependelewa na Mungu. Hadi Mungu akampa kibali. Akamwambia umebarikiwa wewe kuwa mwanamke utakayemzaa Kristo. Haleluya. Akaubeba ujauzito wa Kristo. Akamzaa mkombozi wa ulimwengu. Ijapo alimzaa mkombozi wa ulimwengu, Mariamu hakuna hata siku moja aliyekubali aabudiwe. Haleluya. Hakuna hata siku moja Mariamu aliruhusu na kukubali watu wamwabudu. Ingawa baada ya kwenda kwake ndio watu wakapiga ujanja, dini moja ya kidunia, dini moja ya kishetani ikaona watu wanakimbia kuingia mwa ile dini, ikabadilisha China, ikasema acha tuanze kuabudu kwa staili hii. Wakaanza kufanya sanamu na kuanza kumwabudu Mama Maria. Na kila siku wanasema Mama Maria utuombee kwa nani? Yaani wao hawana uwezo wa kuomba kwa nani? Kwa Mungu. Kila mmoja aliyempokea Yesu Kristo alipewa mamlaka ya kuitwa mwana wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumepewa uwezo wa kuingia mahali patakatifu pa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo acha nikwambie, kati ya wewe na Mungu hakuna kilalo. Hakuna nini? Una uwezo wa kumwambia Mungu na Mungu atasikia. Sema amen. Una uwezo wa kumwambia Mungu na Mungu atasikia. Na hata unabii unapokuja, acha nikwambie, mara mingi unabii unakuja kwa ajili ya kukamilisha lile ambalo Mungu alinena na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu alianza kukuambia kwa ajili aukubali, anatuma nabii akuje kukamilisha. Kwa sababu kati ya wewe na Mungu hakuna kilalo. Tunaye Yesu ambaye yuko pale. Ni kumwambia Baba, ona nayo yapitia. Mariamu akamzaa Yesu. Kwa kumalizia kwa siku ya leo, kwa ajili ya hawa wa Mariamu wote ambao tuliwahi kuwatazama na nimerudilia, tumtazame Luka 8:1 hadi 3. Ndipo nitakapomalizia, na wiki kesho tutakwenda kumtizama mwanamke mwingine ambaye aliitwa wiki kesho tutakwenda kumtazama Raheli. Tutakwenda kumtazama Raheli, tutakuwa haraka ili tulimalize somo hili. Natumaini ya kwamba kwa kufika mwisho wa somo hili kila mama atakuwa amejijua. Wale ambao wako wakina Magdalena, wale ambao wako wa Mariamu, wale ambao wako wa Yezebeli, watajikaza wakina Yezebeli na wakina Delila wapige hatua ya kubadilika. Ambaye amepata anaweza akatusomea. Luka 8:1 hadi 3.
Luka 8:1 hadi 3. Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kawa baada ya hayo, alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale tenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake Kadhaa wa kadhaa ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa.
Yes.
Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Eti kuna wanawake waliokuwa na mapepo, na mmoja wa wale wanawake waliokuwa na mapepo, Magdalena alikuwa ndani na alikuwa na mapepo 7 ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Magdalena alikuwa na mapepo. Mnajua watu wengine mnaweza jikuta ya kwamba pengine wenyewe mnafanyaga mko na mapepo jamani. Juu unaweza jiuliza, unajiuliza huyu ndio kabisa ule mwenye nilioaka mie huyu. Huyu ndio mke mwenye nilioa mie, au uko na mapepo? Pengine uko na mapepo, kuya kwa mie ni kuombee. Haleluya. Jitazame kama uko na mapepo, uombewe ishe. Magdalena alikuwa na mapepo 7 na alipoombewa yakaisha, na yalipoisha akamtumikia Mungu. Eti wakazunguka huku na huku kote alikoenda Yesu. Na wanawake wengine hawakutajiwa. Walienda na watenashara. Watenashara manake wachaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na wengine watenashara ambao walikuwa wanatembea na Yesu. Walizunguruka huku na huku, wakafika mpaka kwa nduguye na Yohane. Wakamkuta naye alikuwa na mapepo, mwanamke aliyeitwa kwa jina la Suzana. Kama tuko na Suzana hapa, Mungu ambariki. Haleluya. Suzana naye akakutwa na mapepo, akaombewa. Wote wakachukua safari ya kuzunguruka huku na huku pamoja na Yesu. Na walipokuwa wanazunguruka huku na huku pamoja na Yesu, walizunguruka wakichangia hata kwa mali yao. Wewe unamtumikia Yesu kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Umempa tu Yesu moyo wako, alafu akaunti yako unaiacha nyuma. Umempatia Yesu kila kitu chako. Bwana Yesu asifiwe. Umempa kila kitu? Au umesema kwamba Yesu, wewe na mie tu tudili tu haya mambo ya kiroho haya. Yaani moyo tu ndio ninakupa. Mengine usingili. Wengine wamempa Yesu moyo, lakini simu yake bado hajampa Yesu. Simu yako haijaokoka. Wengine ukiwaomba simu yake kusema kupatie hivi, shida. Mpendwa, acha simu nayo ifanye nini? Iokoke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani simu unajaza. Mavideo zinajaa. Simu hiyo habari zenye ziko musimu. Yaani muko zingine zenye unajua ya kwamba watu wengine wakizisikia ni vita ndio itatoka, moto yenyewe itazimika. Mumpatie Yesu maisha yako, mpatie Yesu akaunti yako, mpatie Yesu simu yako, mpatie Yesu kila kitu chako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifanya hivyo, anasema ya kwamba nijaribu kwa njia hiyo, alafu muone kama sitafungua milango ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tujikaze kujitoa kama alivyojitoa Magdalena. Tumuombe Mungu atuwezeshe tujijue kama alivyojijua Magdalena. Ikiwa una tatizo lolote lile ambalo unahitaji maombi, basi utaniambia baada ya ibada ili tupate kwenda kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Acha kanisa tusimame.
Sema nasi, sema nasi leo, tutayari kusikia. Sema nasi, sema nasi, sema nasi leo, tutayari kusikia. Sema nasi, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema nami, sema nasi, sema nasi Bwana, tutayari kusikia. Sema nasi, sema nasi, sema nasi Bwana, tutayari kusikia. Sema nasi. Nasi, sema nasi Bwana, Bwana, tutayari kusikia. Sema na, sema basi, sema na, nasi, sema nasi Bwana, tutayari kusikia. Sema nasi, sema, sema nasi Bwana, sema nasi leo Bwana, tutayari kusikia. Sema nasi. Mwambie Yesu aseme na moyo wako ili uyafanye yale yaliyo mapenzi yake na siyo mapenzi yako. Karibu kwa maombi. Baba.
Yesu, kwa neema yako ya kutujalia kuwepo katika nyumba yako, na tumepokea chakula chako kutoka mbinguni, na muda huu tunataka kutawanyika. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu utawanyika kila mmoja wetu kwa jina la Yesu. Amen.